Na tume ya EACC imeandaa mkutano wa kutoa hamasisho katika kaunti ya Meru ambapo maafisa wa serikali kuu na ile ya kaunti hiyo wamepokea mafunzo kuhusu namna ya kukabiliana na ufisadi. Naibu mkurugenzi wa EACC Emily Moria amesema tume hiyo inatoa mafunzo hayo ili kuziwezesha kaunti kubuni mbinu za kuzuia na kukabiliana na ufisadi pamoja na kuwaelimisha watu mashinani kuhusu athari za ufisadi.
Okay, so thank you. This book to the governor, create an environment that promotes all practices. Two, inadequate policies. Four, lack of accountability and supervision.
We've been able to carry a series of activities. As we talk yesterday, we were involved with the national government, whereby we trained them on various corruption issues, advised them on what they need to do. We have a team out there that is reaching out to institutions of learning. They were able to go to vocational training colleges.
We have some court cases trying to recover or endeavoring to recover government land which has been acquired and procedurally within the Meru County. So we are actively undertaking certain investigations, and some of them are in the final stages, some are at the beginning stages.
Siku ya leo tunafurahi, madhumuni yao haswa ni kutusaidia ili tuweze kusoma na tuweze kuelewa vile tunaweza kuzuia haya mambo ya ufisadi ambayo yameharibu nchi, yamezuia maendeleo.
Na wito umetolewa.